Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine, nafasi ya upendeleo ambayo amenipa kuwepo hai mpaka dakika hii, kwani ni wengi wametamani kufika muda na wakati kama huu, lakini hawakuweza kwa namna moja au nyingine. Wengine ni wagonjwa, wengine wako magerezani, wengine wamefungwa na vifungo mbalimbali. Mimi ni nani hata nisiweze kurudisha shukrani zangu kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nimekuja na somo fupi kuhusiana na swala la msamaha. Unajua, msamaha ndio kitu cha msingi ambacho kimebeba maisha ya mwamini. Awali ya yote tukumbuke kwamba Bwana Yesu alisulubiwa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Dhambi zilikuwa nyingi. Mungu alitaka kuiangamiza dunia na ulimwengu wote, lakini Yesu kwa huruma zake akaona ajitolee kuja duniani, auvae mwili, ateseke kwa ajili ya kuleta msamaha na toba ya kweli kwa mwamini. Je, unafikiri Yesu asingeweza kukataa kwamba mimi siendi, kwa sababu malaika ni wengi walikuwepo kule mbinguni, lakini Yesu kwa upendo wake akaona nitume mimi Bwana nikaukomboe ule ulimwengu. Akaleta msamaha katika maisha yetu, na mpaka leo hii mimi na wewe tuko hai. Ulishawahi kukaa ukajiuliza na ni mangapi ambayo unayafanya ambayo hayampendezi Mungu, lakini kwa huruma zake Mungu na kwa sababu Mungu ni wa msamaha bado uko hai mpaka dakika hii. Ulishawahi kufikiria hata siku moja ingekuwa wewe ni Mungu ungefanyaje kwa namna ulimwengu ulivyochafuka kwa ajili ya dhambi zilizojaa juu ya wanadamu katika uso wa nchi? Imagine ingekuwa wewe ni Mungu ungefanya nini? Lakini Mungu alivyo ajabu, ni Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu wa msamaha. Tunafanya makosa mengi, tunafanya dhambi nyingi, lakini Mungu bado anaachilia msamaha katika maisha yetu, akiamini kwamba siku moja tutaelewa na tutajua tunachokifanya sio sahihi. Ndio maana Mungu anaachilia msamaha kwetu sisi leo. Ndio maana tunapata vitu vingine ambavyo kwa kila kibinadamu tusingestahili. Kwa hali za maisha yetu yalivyo, namna tunapoishi katika dhambi, tusingestahili kupata vitu hivyo, lakini sababu Mungu ni wa huruma na ni wa rehema, anaona si vyema tuendelee kuteseka kwa ajili katika nyanja mbalimbali. Anaamua kuachilia rehema zake ili tuweze kupokea kile ambacho Bwana Yesu anataka tupokee. Swali, mimi na wewe ni nani? Kama Yesu aliweza kusamehe ulimwengu, mimi na wewe ni nani ambaye tunashindwa kumsamehe ndugu ambaye ametukosea? Tunashindwa kusamehe rafiki ambao ametukosea. Unajua, chuki ni dhambi, lakini chuki pia inaweza ikakusababishia magonjwa mbalimbali. Ukimweka mtu moyoni au ukiweka kitu moyoni, kamwe hutakaa upate amani. Je, chagua leo. Uendelee kuweka vitu moyoni ukose amani, au uamue kusamehe ili uwe huru. Uamuzi uko katika mikono yako. Lakini tukumbuke katika Biblia kuna stori ya mtumwa na mjakazi wake, bosi na mtumwa wake. Bosi alikuwa anamdai mtumwa wake. Mtumwa wake akaenda kuomba rehema kwa bosi, naye bosi akamrehemu. Lakini cha ajabu, yule aliyesamehewa na yeye alikuwa anamdai mtu mwingine, lakini alishindwa kutoa rehema kama alivyorehemiwa yeye. Na tukumbuke kwamba asiyesamehe atafanyaje? Atahukumiwa. Maandiko ya Biblia inasema kwamba asiyesamehe atahukumiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna hukumu katika moyo ulio mgumu katika kusamehe. Ni dhambi kuto kusamehe, ni dhambi kama dhambi nyingine. Ukishindwa kusamehe mtu anapokukosea na ukamweka moyoni, ukamnenea mambo mengi, ukamhukumu na kumhukumu, utakuja kulipia maneno ya kinywa chako, utakuja kulipia hukumu uliomhukumu mwenzio. Bwana Yesu asifiwe. Achilia roho ya msamaha ndani yako ili upate kumuona Mungu, ili upate kushuhudia matendo ya Mungu. Unapoachilia roho ya msamaha ndani yako, Mungu anaachilia vitu ambavyo hukuvistahili, lakini kwa sababu umeamua kusamehe na kuachilia, Mungu anakupa upendeleo wa kuvipata vile anavyotaka Mungu kukupa. Msamaha, msamaha, samehe ili usamehewe. Tukumbuke tunasali sala ya Baba yetu kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama mbinguni uko mbinguni kama duniani. Utupe leo mkate wa kila siku, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na hata milele. Amina. Sala ya Baba yetu nasema kwamba utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee waliotukosea. Kinyume cha hapo, ukishindwa kusamehe, maana yake hata Mungu aliye mbinguni hawezi kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nichukue muda mfupi nikuombee Mungu aweze kuachilia bubujiko la msamaha ndani yako. Baba Mungu, na wakabidhi watoto wako mikononi mwako. Yesu watokee Bwana Yesu watokee, wape moyo wa kusamehe, wape moyo wa kusamehe na kurehemu katika jambo lolote Bwana. Ondoa visasi, ondoa chuki ndani yao, kwa sababu tunajua kwamba chuki huzaa dhambi na pia unaweza kusababisha mauaji ya kutokukusudia Bwana Yesu, ondoa chuki ndani yao kwa jina la Yesu Kristo, amen.